News.
Naam, mtazamaji, darubini yetu ya Pekua Pekua ya KTN inafichua giza katika serikali ya kaunti ya Nairobi, ambapo kitengo chetu cha upekuzi kwa miezi 9 sasa kinafichua jinsi baadhi ya viongozi wanavyoshirikiana kwa vitengo tofauti jijini Nairobi kujipatia fedha kupitia ufisadi. Maafisa hawa wa serikali, licha ya kulipwa malipo ya kawaida kutoka kwa hifadhi ya umma, sasa wanachukua hongo hadharani kwa waendesha magari ya kibinafsi pamoja na ya uchukuzi bila huruma. Tulifanya uchunguzi kwa miezi kadhaa ili kuelewa jinsi baadhi ya maafisa ndani ya serikali ya kaunti ya Nairobi pamoja na wale wanaojificha nyuma ya pazia ya wakubwa serikalini unaowajua kama cartels wanavyovuna mamilioni ya fedha kwa matatu ili kudumisha vituo haramu vya basi. Mwanahabari wetu wa masuala ya upekuzi Ode Francis na upekuzi wake wa mifuko tapeli. Naam, mtazamaji, nitakuwa na kuacha na mifuko tapeli ukiwa unatazama makala hayo nikitamatisha taarifa hizi za KTN leo wikendi hii leo. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa na mwenzangu Damian Evans anakalimani taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Uwe na usiku mwanana.
Hawa ndio askari wanaogopwa zaidi katika kaunti ya Nairobi. Kila mara wanapojitokeza, wanakuja tayari kwa shoka la utapeli. Wanajulikana kama askari wa baraza la jiji la Nairobi, ukipenda Kanjo. Jina langu ni Ode Francis, na katika makala haya maalum nitakuonyesha jinsi msongamano wa magari jijini Nairobi unaendeshwa na namna waliotwikwa jukumu hili wamebadili majukumu yao kuwa idara ya kutafuta pesa isiyonufaisha Mkenya wa kawaida katika jiji la Nairobi. Nairobi, jiji ambalo hapo zamani lilijulikana kama jiji la kijani kibichi chini ya jua. Chini ya katiba ya Kenya, jiji hili ni mojawapo ya kaunti 47 zilizopewa jukumu la kutoa huduma mbalimbali kwa wakazi walio chini ya mamlaka yake. Wanaofanya kazi chini ya miundo misingi ya nchi hii ni wakaguzi wa kaunti, kiungo muhimu kilichopewa mamlaka ya kutekeleza sheria za kaunti na kutoa utaratibu wa jumla katika utoaji wa huduma. Kudhibiti mtiririko wa trafiki katika eneo kuu la biashara ni sehemu ya kazi yao. Lakini hapa mambo ni tofauti. Pekua pekua ya KTN imegundua njama kubwa ya ufisadi inayoendeshwa na baadhi ya maafisa wa ukaguzi ambao walaghai utumishi wa umma na magari ya kibinafsi, na wanatumia njia za siri kufanya kazi hii, kujificha nyuma ya barakoa katika shughuli zao za kifisadi. Wengine wanaopaswa kufanya kazi wakati wa zamu za usiku, tunagundua kuwa wanaamua kupiga dhoruba wakati wa mchana bila wasiwasi wa kujulikana.
Afadhali polisi kuliko kanjo.
Uchunguzi wetu umebaini kuwa kuchukua hatua dhidi ya maafisa hao walaghai sio kazi rahisi.
You will get them. They are there. They collect money every day. And if you try to talk about whatever is happening, they will tell you there is no you are going to take us.
Pekua pekua yetu ilifanya operesheni ya miezi kadhaa kuthibitisha matukio haya yote.
You will get they are receiving like if you want to have a bus stop at Ambassador or Kencom, you'll have to part with 2 million for you to get that parking.
Barabara ya Landhies, sehemu iliyo karibu na soko la Muthurwa. Askari hawa wa kaunti wako tayari kuingia ndani ya matatu katika kile kinachoonekana kuwa mpango uliochorwa vyema. Kila mmoja wao husimamisha matatu na kuruka ndani.
Huwezi toboa ukishukisha bila kanjo. Kwa hivyo tunakujanga na yeye hao hivyo ndio tuwapee 100.
Sasa imegeuka kuwa haki inayodaiwa bila uoga.
Kanjo mwenyewe akiingia pale kwa gari, si kanjo mmoja, si wawili ama si watatu.
Wanaitana kirende, na pale wakiitana kirende lazima wachote kitu kama 5,000, na 5,000 ukishatoka kwa gari hiyo ni already umeshapatia hiyo gari short.
Na hili linaonekana kujirudia mara kadhaa na katika maeneo tofauti jijini. Tulinasa matatu hizi zikivunja sheria hadharani, zinawachukua na kuwashusha abiria katika sehemu ambazo hazijaidhinishwa bila wasiwasi.
Kwa kanjo naweza toa 500, 300. Tunakujanga sikoti tano. Nikataa kutoa hivi ngiri mbili. Nikataa kutoa hiyo ngiri 100, ngiri mbili napelekwa ndani. Natoa 1700, 17,000.
Afisa wa kaunti ya Nairobi akishaingia ndani ya gari hili, pesa hubadilisha mikono. Baada ya hapo, matatu hizi hupata idhini ya kuvunja sheria peupe wapendavyo.
Ni kusaidia mahali wakati anasaidia mahali gari inaweza shukisha, lakini bado mpaka hata hapo anapatiwa pesa. Hapo anapatia almost 100 wakati anashughulikia gari ishukishe.
Mwelekeo kama huu unanaswa katika barabara ya Kenyatta, Railways, eneo la Ambassador na kituo cha zima moto cha Fire Station.
Tumekuwa na challenge sana kwa hao makanjo, wanatusumbua sana. Mtu anaingia pale kwa gari anakupeleka Labs Town, ni kama anakupeleka pale kwa go down, akupeleki go down, anataka umfinyie Kenyatta kwa mkono yake, na si Kenyatta ya chini, anataka Kenyatta ya juu tena, analazimisha. Na akipeleka gari pale ndani, gari inatolewa na 10,000.
Tulipiga picha zetu za siri katika maeneo mbalimbali katikati mwa jiji la Nairobi. Katika mzunguko wa barabara ya Haile Selassie Landis, tunashuhudia maafisa hawa wa kaunti wakining'inia kwenye magari kama vile wapiga debe kwa lengo moja tu, kula mlungula. Ili kutojulikana, wanatumia mbinu mbadala kukusanya rushwa hii. Katika kituo cha matatu eneo la Ambassador, kamera zetu zinamnasa afisa huyu kutoka idara ya ukaguzi wa Nairobi. Ingawa anasimamisha matatu hii, sio yeye anayechukua hongo. Inaonekana anatumia mtu wake wa mkono ambaye huchukua pesa hizi na kuzikabidhi kwake kwa usiri.
We believe that within the county, we have people, the staff, senior staff who are involved in these things.
Afisa mkuu wa serikali ya kaunti ya Nairobi katika idara ya utekelezaji sheria ambaye hana idhini ya kuzungumza kwa niaba ya kaunti anakubali kuwa suala la wafanyikazi kutoka kaunti ndogo kuandamana mjini wakiwa wamevalia sare za askari wa kaunti ni jambo ambalo linawakosesha usingizi na pia ni suala linaloshughulikiwa na utawala, akisema kuwa ni tishio.
Some time back that people who are working within the sub counties are coming early in the morning, doing some funny jobs within CBD, and that's something that we have really, and some of the people are just impersonators.
Yeah.
Let me also say, there are people might be who have been sacked, some of them have been interdicted, some of them retired, and they still have the skill of doing such kind.
Yeah, but
Albert Karagacha ni rais wa Matatu Owners Association.
It is not the owners who create it, not the owners of the vehicles. This it's created by the cartel. Cartel within county government and the cartel outside county government. Unajua kuna some areas stages haziko. So the work of the breakdown, it is to come and impound those vehicles. Now they create that mess. Once they create the mess, they sit on the side and then they call Kanjo, kama utake kulipa wewe, because unawaambia this is my right, I'm not supposed to pay.
So the Kanjo will come. They will arrest all these vehicles. They will impound them. Now impounding, it's 10,000. Gari yako ikiingia pale, pori imefungwa nyororo 10,000. Ikilala pale, you pay 7,500.
Vipi bro? Ni we umeshikiwa si gari? Ni gari imeshikwa?
Ya shida.
Shida ni nini?
Sielewi sababu. Nilikuwa nimeweka hapo kwa unaona hapo kwa ofisa kwa defense. Wao masoja wakasema kujeni mpaki hapa nje mkienda. So sielewi.
So waka kukushika.
Walipata, unajua masoja ndio walipaki gari. Na hiyo space ni yao. So vile imeshikwa hata waelezi, sasa huwezi jua.
Oh, wanakuitisha pesa?
Yes.
Ngapi?
13,000.
Katika kituo cha Fire Station na Ambassador, kila matatu inatarajiwa kutoa shilingi 100 pesa taslimu ili kuwaruhusu kushusha na kuchukua abiria mahali popote, na mara tu unapoagana na hongo hii, una tikiti ya kuvunja sheria popote, hata katika maeneo ambayo hayajaruhusiwa. Mara nyingi husababisha misongamano ya magari jijini. Kwa wakati mmoja tuna rekodi afisa huyu aliyeketi kwenye kiti cha dereva katika matatu hii. Anapomwona mkuu wake anamsalimia kwa kupiga saluti, anashuka na kumkabidhi kifurushi hadharani, ishara kuwa amevuna. Kaunti ya Nairobi inasisitiza malipo ya kielektroniki, lakini tulichoshuhudia ni kinyume cha haya yote. Katika kituo cha Fire Station tulimkamata afisa huyu akipokea pesa taslim na hata kurudisha salio hiyo waziwazi. Katika eneo la Jack and Jill mkabala na duka la jumla la Naivas, askari hawa wa kaunti wanasubiri kuvunja sheria. Tuliketi naye rais wa chama cha wamiliki wa matatu Albert Karagacha ili kupata taswira kamili ya matokeo yetu na kumuuliza maswali.
It is because the county are the ones who are messing up, because you get county askaris entering the vehicles. As they enter the vehicles, they start extorting money. So when they extort money, you will get that the driver will have to bet with some money so that at the end of the day, he'll buy his freedom.
Kulingana na rekodi za NTSA zilionyesha kuwa mashirika ya SACCO 272 zilirekodiwa hapa Nairobi.
Kwa magari ni wanatakanga wapewe kitu kidogo, yeah, kama 100.
Iwapo idadi ya matatu zinazoingia mjini ni 5,000 na kila matatu inalipa shilingi 100 kila siku, hii ina maana kuwa maafisa hawa huvuna shilingi 500,000 na milioni 10 kwa mwezi.
Polisi hawezi kushika. Polisi anachukisha tu na anaenda zake. Afadhali polisi kuliko kanjo.
If you go deeper into what is happening, well, county government is complaining they don't have money. Why should we employ as many people to be lazy collecting just money on the stage? Why don't we empower the SACCO? SACCO, give me the list of your cars and give me the list of your employees. Give me the list of your inspectors. Give me the list of your traffic marshals. As the company, if it is Super Metro. What is the work? It is to make sure they carry at the place they are supposed to carry. They make sure the discipline is there, all those things.
Pekua pekua ya KTN ilitaka majibu kutoka kwa wakuu wa kaunti ya Nairobi, lakini tukagundua kuwa hawakuwa tayari kuzungumza nasi kwenye kamera. Kwa hivyo tuliingia tukiwa tumejihami kwa kamera zetu fiche, tayari kwa mchakato huu. Patrick Mbogo, utawala na utumishi, kwa kuhofia kuweza kuzungumza nasi, aliweza kualika wenzake katika mkutano huu ambao tulibaini ni waziri wa vitengo mbalimbali katika jiji la Nairobi. Patrick Mbogo alidai kuwa watu wengi wanaozurura jijini humo wakiwa wamevalia sare za kaunti ya Nairobi wanaweza kuwa ni matapeli walioiga sare zao ili kuharibu jina la kaunti ya Nairobi.
We have masqueraders across all the 10 sectors. And they are on a daily basis, not on a monthly or weekly. And some of them are known. They are arrested, they are released. If you go to the whole area of Kilimani, we have people who are known by name. Somebody called Sri Bosire, others are called who. They operate there, and anytime they even in collusion, not just with our officers, even with the officers working in the national government. I need to look at your evidence and discuss with my officers to see whether the officers captured in whatever clips they are are our officers.
Yeah? Okay.
But traffic in a CBD is different from any other outside the CBD, and they have identity. So any other that is picked out there cannot be a CBD enforcement officer. And they are assigned to respective lanes and roads by the mobility.
Waziri wa Uhamiaji na Kazi Brian Mulama, ambaye maafisa hao wako chini yake ambao ni traffic marshals, alibakia kimya akiahidi tu kucharaza mjeledi kwa uovu ambao umekuwa wazi kwa muda mrefu.
Mimi nauliza kwa nyinyi, yani kulingana na nyinyi, kwa roho yenu mnafikiri okay, unajua 6 months ni muda mrefu and that's why I'm asking.
Eh, eh, yeah.
Mi naona iende kwa media.
Thank you.
Naye waziri wa mazingira na maji Ibrahim Nyangoya alisimulia jinsi anavyofahamu kuhusu hongo miongoni mwa wafanyikazi wa kaunti ya Nairobi waliopewa jukumu la kudhibiti mtiririko wa magari.
Why would I, a whole county minister with the trappings of power, deciding to walk to the matatu, not just to sit there and take videos, to board a matatu from point A to point B, sitting in a matatu for close to 2 hours, with no bodyguard, with none.
You want to feel what?
And immediately I came in, you said about giving whatever, the tokens and money, and I said, yes, I confirmed it because I was there.
Licha ya onyo hiyo, tabia hii inaonekana kuendelea wakati tunakwenda hewani.
We are urging even EACC to work very closely with the SACCOs so that we can eliminate the mess which is there. And going forward, we urge the national government through Ministry of Transport to try to push what we call cashless. We should have cashless system so that going forward, we should not have money in our vehicles, because that is the mess which is making the guys to collect bribe.
Mimi naomba tu governor, kwani hao kanjo kazi yao ni gani? Wanashia kazi na matraffic ama uliwapatia kazi gani? Mimi naomba tu kama unaweza safisha tao utoe hao makanjo wote, kwa hata maoka wanasumbua. Hiyo tu ndio kilio chetu kama madonda. Magari zetu zinashikwa kila daily, unatoa thao 10, investor ametengeneza gari limete pesa, haiwezi mletea pesa juu ya kanjo. Governor.
The governor should sit down and stamp his authority and try to eliminate the guys who are collecting bribe within his county. The EACC to work very closely with the county government in terms of training and in terms of arresting those people who are trying to collect bribe.
Mawasiliano yetu kupitia njia ya barua pepe kwake Johnson Sakaja ambaye ni gavana wa Nairobi kuweza kupata majibu ya maswali yetu hayakufua dafu. Naam, huku idara mbalimbali zikionekana kuwa na dosari katika kaunti ya Nairobi, maswali yanazidi kuibuka. Je, vipi itakuwa huku gavana wa Nairobi akisisitiza kwamba Nairobi lazima iwork? Swali ni je, Nairobi ina work? Ode Francis, KTN News, katika majengo ya City hapa Nairobi.